Tegemea na asali husika.
Ah.
Chukua hii pini kutoka. Unaangusha simu yako tena.
Imeanguka, imeteleza.
Okota sasa simu yako wenyewe.
Vipi? Safi kwema? Tunashukuru Mungu. Ah, sijaiona. Ngoja niangalie. Ah.
Hadi leo ni siku ya ngapi unakunywa dawa?
Leo ni siku ya 10.
Siku ya 10.
Ndio.
Kuna kitu gani unakiona mwilini mwako au unaizungumziaje dawa kwa muda wa siku 10?
Dawa naziona zinafanya kazi vizuri, alafu tu najisikia hivi, yani homa kawaida.
Sijakuelewa.
Najisikia homa ya kawaida. Ndio nimeanza kunywa hizi dawa kwa sababu nachanganya na zile dawa za vidonge.
Vidonge umevila miaka mingapi?
Nimekula miezi 5.
Miezi 5.
Ndio.
Hello.
Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Amani, nimefika, niko Manzese kwenye ofisi za message.
Ya, chukua usafiri kulete hapa Magomeni usalama.
Nichukue bajaji, bodaboda?
Wewe mfuko wako, kama ni bajaji, kama ni bodaboda, ni wahi kwa sababu nilikuwa nataka kutoka.
Nimwambie Magomeni usalama. Haya.
Hello. Hello.
Alikuwa anasema alivyoanza kutumia dawa njaa ilikuwa inamuua.
Njaa. Hello.
Siku anasema njaa kila saa.
Naam. Salama, nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi. Nipe kama dakika 10.
Nilitaka nikuulize tu vocha hauna ofisi.
Sina.
Haya basi malizana alafu.
Ukiona inaleta njaa kwa haraka, maana yake inafanya
Mm.
Imesha.
kazi kwa haraka na vizuri. Na hata ukiona sasa hivi
Mm.
ukiwa positive unajua na negative unajua.
Ndiyo.
Tazama hichi kipimo ni positive negative.
Positive.
Sio msemaji unajua kitu hujui bwana. Hebu tazama na sema kwanza usema positive.
No, ni negative. Tamam.
Wewe unajua kusoma kweli? Haya ndo.
Uliona kugiza ya huku juu.
Yeah, hapa. Negative positive.
Negative.
Haya, umeshaolewa au bado hujaolewa?
Ah, sijaolewa.
Mahari yako shilingi ngapi?
Mm. Sijui.
Wewe ndio unaelewa hujui mahari.
Nitajuaje? Najua ni wazazi.
Yaani wewe ndo mhusika afu hujui.
Hello.
Zamani niko na wabajaji hapa, bado kuna maswali ananiuliza, naomba muelekeze vizuri.
Magomeni usalama, kwenye kituo cha mwendokasi usalama. Ukifika hapo unipigie nitakuelekeza. Haya bwana, hongera sana. Nipe hela yangu sasa. Maana ukiolewa inabidi unipe kamishna. Simekuletea negative.
Haya,
So haya tu hapo.
nitakuletea.
Alikuwa anang'ang'ania kupima na vipimo vingine.
Akapime, sio tatizo.
Mm.
Nikamwambia subiri kwanza hata zile siku zifike.
Na ni vizuri dozi imalizike.
Eh,
Unajua unaweza ukapona ndani ya wiki, ndani ya mwezi, ndani ya miezi miwili, inategemea.
Mhm.
Lakini kama umepata mapema, angalau nikupime mara ya pili tuthibitishe, alafu utakuwa huru kwenda kupima unapotaka.
mm,
Lakini vizuri kwanza kabla ya kupima ujue grupu lako la damu. Kuna magrupu ya damu ukipima kwa vipimo feki inakuwa shida. Kwa hiyo nikushauri nini cha kufanya kama utaona inastahiki.
okay.
Sawa. Group yangu ni group O positive.
Sasa tunaona O
Mm.
positive, O negative.
Mm.
Kitu.
Umeamini maneno yangu?
Mm.
Nilikuwa na wasiwasi kwanza, alikuwa anakataa kwamba hivi.
Lakini usiwalaumu, ni wengi. Unajua kwanza kilichoharibu hii, watu wengi wajitokeza wanatibu ugonjwa walikuwa waongo.
Ae, sawa sawa
Lakini pili walikuwa hawajui.
sawa kabisa.
Lakini tatu, watu wengi wamechukua hela nyingi za watu, hakuna chochote kinachoonekana, na hatimaye anamkimbia mgonjwa.
Hakuna mafanikio
Sasa inafikia sehemu hata wakija mtu ndo kama wale. Unajua mtu kesha claim kitu kama hicho, ni kama wale, kama wale.
kweli, kwamba ndo wale wale tu hao.
Na ilichosaidia hii kurekodi unatuma YouTube kwa sababu mtu anaona. Kwa mfano anakataaje wakati ni damu yake na jibu ndo hilo.
Najibu sahihi kabisa,
Sawa.
Halo. Marhaba, nipe dakika 3 tu unipigie. Sasa ni ngumu kukataa kitu ambacho kiko wazi.
kiko wazi
Ni ngumu kukataa kiko wazi. Lakini kitu kikiwa kinajificha ficha, mtu anakuwa kidogo na alama kujiuliza kwa nini?
Kwa nini
Kwa nini iko hivi? Kwa mtu kusema ana mashaka ni haki yake.
Kutokana na dunia leo ilivyo na changamoto, watu wamekuwa sasa ni biashara.
Na watu wanakuwa wanafanya biashara.
Kwa hiyo ukiona mtu anashangaa, wewe fanya kazi ya kumuelimisha tu, lakini ukimbisha unamkosea, kwa sababu huenda kesha tapeliwa. Mimi wamekuja watu hapa wananihadisia mambo, inashangaa kabisa. Shangaa, yani watu hawa viongozi wa dini wana kofia za dini wanafanya mambo ya ajabu sana.
Mm.
Yaani ukihadisiwa na muumini wao uamini kama kweli huyu kwenye TV ndo huyu ambaye hao waumini wake wanasema hivi.
Unashangaa unayemuona.
Mm.
Kwa hiyo mtu ana haki kuwa na mashaka kwa hili jambo, nisikubali kiharaka haraka.
Sawa sawa.
Mashaka kabisa.
Sawa.
Mimi nahadisiwa mambo hapo mpaka nakosa usingizi.
Pole sana.
Kama jana mtu kanipigia simu saa 8, kaenda kwa kiongozi wake saa 8 mpaka imeleta fujo simu saa 8. Mbona saa 8 unanipigia simu? Kapewa mbuzi huyu kachinjwa, ule utumbo, yale mavi yale ya ndani.
Mm.
Sasa siku anaambiwa kwenda, kawekwa vitu vya imani pata kuvitaja inakuwa ngumu. Kapima, ndo kwanza kama kaambukizwa jana. Sasa kutizama mtu mpaka anakula mavi ya mbuzi mabichi, alafu majibu anayopata, alafu jibu linakuja dogo, wewe imani yako huna imani.
Ah, kweli changamoto kabisa.
Changanyikiwa.
Yaani imani ndio inakufanya upone. Ah, see. Sasa kama ingekuwa ni imani.